Mahakama Kuu imetoa amri ya kuzuia vitengo ama idara za CID pamoja na polisi kusambaza picha za washukiwa kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya Henry Shitanda, mwanaharakati na mkazi wa Nairobi, kuwasilisha ombi mbele ya Jaji Wilfrida Okwany Ijumaa wiki iliyopita akitaka idara hizo kukoma kuchapisha picha za washukiwa. Shitanda aliongezea kuwa uchapishaji wa picha na maelezo ya washukiwa mtandaoni kabla ya kushtakiwa si halali kisheria na ni ukiukaji wa haki za binadamu.
Wakishachukua picha yako waweke kwa public domain, inamaanisha ya kwamba wao ni judges na wao ni prosecutors. So inamaanisha ya kwamba hakuna hata haja wewe uende kotini kwa sababu tayari wao wameshakata kauli chao. Koti iweze kutoa nafasi ya hawa washukiwa pia wasiwe, ukishakamatwa na polisi unapigwa picha unawekwa kwenye mitandao ya kijamii. Jambo la kwanza watakuwa wameharibu career yako.
Everyone is equal under the law. No one is above the law. So that what matters is the evidence that has been tabled and the law itself as prescribed.